Yes bana mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunaweza kusogezea hapa. Cha kufanya usite kusubscribe katika chaneli yetu ili usipitwe na habari nyingi za kimichezo pindi tunapoziweka. Baada ya klabu ya Yanga kuvuna pointi 3 muhimu dhidi ya Dodoma Jiji katika dimba la Azam Complex, goli lilofungwa na Mudathir Yahya dakika za jioni. Leo anarudi uwanjani akicheza dhidi ya Mashujaa kutoka kule Kigoma, ambapo mchezo wa mwisho Mashujaa walikubali kichapo cha bao 1-0 kutoka kwa Simba Sports Club. Mabadiliko ya kikosi cha kocha wa klabu ya Yanga Miguel Gamondi leo inaonekana kutakuwa na mabadiliko mengi ya kikosi na inawezekana kikosi kitakachoanza kitakuwa hivi: golini ataanza Abutwalibu Msheli, huku mabeki wa kati akicheza Gift Fred na Dickson Job, beki wa kulia akicheza Kouassi Attohoula Yao na beki wa kushoto akianza Lomalisa Mutambala, huku katikati sehemu ya kiungo akianza Aucho, Mudathir Yahya, lakini leo atamwamini Okula kuanza katika mchezo wa leo dhidi ya Mashujaa ili kuonyesha kile alichonacho. Lakini pia Pacome atakuwa ndani akicheza kama namba 10, huku Gweda akisimama kama namba 9 na Kennedy Musonda akitokea pembeni upande wa kushoto. Hicho ni kikosi ambacho kitaanza hii leo dhidi ya Mashujaa. Ni mabadiliko ya kikosi cha kocha mkuu wa klabu ya Yanga Miguel Gamondi ambayo yanaonyesha kuwa yanaenda kutafuta pointi 3 muhimu ili Yanga endelee kujikita kileleni, lakini pia kuendelea kuzisaka pointi na hatimaye kutetea ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara NBC. Na upande wa substitution wachezaji wa akiba yupo Metacha Mnata golikipa, yupo Mauya, yupo Skudu Maratis Makudubela, yupo Jonas Mkude, yupo Maxi Mpia Nzengeli, Kibabage yupo benchi, lakini pia Kibwana, lakini pia na bwana mdogo Nkane naye yupo benchi. Hicho ni kikosi cha Dar es Salaam Young Africa kitakachoanza dhidi ya Mashujaa kutoka kule Kigoma, mchezo utakaopigwa katika dimba la Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam kuanzia majira ya saa 1 kamili jioni. Salia hapa hapa, mimi nitakusogezea updates zote za mchezo huo. Usisite kusubscribe channel yetu ili usipitwe na habari nyingi za kimichezo pindi tunapoziweka. Asante na endelea kutufuatilia.